Kutoka kaunti namba 22 tuelekee kaunti nambari 46 ambapo vurugu lilizuka Jumanne asubuhi ama hii leo katika bunge la kaunti ya Nyamira kutokana na mzozo wa uongozi. Genge la vijana wasiojulikana lilikabiliana vikali na wafanyakazi na wawakilishi wadi kwenye lango kuu la bunge hilo. Vijana hao walitaka kuzuia vikao vya bunge kuendelea bila Spika Enoch Okero aliyesimamishwa kazi na bunge hilo. Naibu Spika Tadeus Nyabaro aliongoza kikao cha leo ambacho kimebadilisha uongozi wa bunge hilo na kutoa agizo la kesi ya spika kupelelezwa kwa haraka.
Were asking us to give them the mess of the county assembly. As you are aware, the county assembly transacts its house business in the chambers with the power of the mess as a symbol of power of the house. So we don't understand why the interest that our security team in Nyamira has on the mess of the county assembly.
Na mess sio bunduki. Kama ni bunduki basi ni bunduki ya assembly, sio bunduki ya police station. So we are asking the policemen and specifically the DCCIO, we're asking him to leave the assembly.
Kuna wale viongozi ambao wanataka kutumia njia mbaya kuintimidate leaders ambao wamechaguliwa. Waheshimiwa MCAs ndio huchagua speaker. Wakiamua kumtoa wao ndio mtoa, sababu wampea nguvu kwa niaba yao, na wakitaka kuitoa nguvu yao wanaichukua na kupea mwingine. Na
Twende kaunti namba 32 ambapo maafisa wa